Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji, karibu kituo chako cha Gombo Maranatha Church. Gombo Maranatha Church tunakuletea habari njema ya ukombozi wa nafsi na roho na mwili wako katika jina la Yesu. Mimi kuhani wa kifalme mtumishi wa Bwana Yesu Kristo ALLISTER ALBANO nikukaribisha, na neno leo ni juu ya jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, jina lake Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na aya ile ya 10 nitasoma hadi ile ya 12. Ile ya 10 inasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, na limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna. Niombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti, aliye kwa msaada wa jina lako Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, ninaomba uniwezeshe kufikisha ujumbe huu katika ufasaha wake juu ya nafsi na roho na mwili wa mwanadamu awaye yote, nami pia neno hili likaniponye. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapo katika Matendo ya Mitume sura hii ya 4 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12 inavyoeleza siri ama uweza au nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Watumishi wengi na waumini wengi wasiojielewa wanadhani kwamba ni kwa nguvu zao, ni kwa dini zao, ni kwa madhehebu yao, ni kwa utakatifu wao Mungu anaweza kuwatumia katika ishara na miujiza. Lakini sio. Petro ambaye tukisoma katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 4, alipomwombea yule kiwete akaweza kusimama na kutembea, aliwaambia watu waliokuwa wakimshangaa kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu ameweza kusimama na akatembea akiwa mzima. Ishara na miujiza, matendo makuu ya ajabu kupitia jina la Yesu Kristo bado zimekuwa zikiendelea na kutokea na kutokea kila itwapo leo. Na hili jina la Yesu Kristo ni jina lenye nguvu, linapotumika katika usahihi wake mahali sahihi, linafanya mambo makubwa sana. Binafsi katika maisha yangu ya kiroho nimeona uwezo wa jina la Yesu. Nimeona matendo makuu kupitia jina la Yesu. Nimeona kufunguliwa watu, kuponywa, matendo kadha wa kadha ya miujiza na ishara. Lakini leo kuna baadhi ya watu wamebinafsisha jina la Yesu Kristo wakiona kama ni wao wanafanya au dini zao au madhehebu yao ndio wanaweza kufanya, ama wengine wakasubutu kudhani kwamba ni kwa utakatifu wao walionao, kitu ambacho si kweli. Ingawa kuna sehemu ya utakatifu ambayo inampa Mungu kibali kuliruhusu jina la mwanaye mpendwa Yesu Kristo kufanya mambo makubwa ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna matukio yametokea hivi karibuni katika uso wa dunia, nikikumbushia kule Amerika ya Kati kama ilivyotokea kule California ama Los Angeles, America, Hollywood, ambapo waliambiwa kuhusu habari za Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yao na watu wajiandae kwa ajili yake. Watu walidharau na kuona hayafai. Kilichowatia kiburi ni umashuhuri walionao, mali walizonazo, fedha walizonazo, na kujiona kwamba wao ni bora kuliko huyo Mungu, na wakaona kwamba Mungu hana nafasi katika maisha yao, hawakumpa nafasi katika miji yao. Wakadhani kwamba utajiri walionao, umashuhuri walionao ndio kila kitu. Lakini Mungu aliwaonyesha kwamba yeye ni nani. Wanasayansi na wataalamu waliobobea katika mambo mbali ya utafiti kule Amerika bado wanatafuta chanzo cha ule moto uliotokea katika ile miji. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tunajua kwamba ni Mungu alifanya. Shetani kusudi lake lilikuwa kuhakikisha kwamba wale watu wote wa Amerika ile katika yale miji ile yale majiji ambayo ni mashuhuri ya watu waliofanikiwa kiuchumi, wanaodhani wenyewe wamefanikiwa kwa utajiri wao, kwa nguvu zao na kwa mashuhuri wao kiasi cha kumkataa Mungu. Shetani alitafuta kuwafitinisha ili Mungu awafute kama alivyofuta Sodoma na Gomora au kama alivyopiga enzi ya Nuhu. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo ni jina kuu linalopita majina yote, na kwa upendo wake alionao Yesu Kristo kwa wale Wamarekani waliokuwa wanaishi kule, akasema hawa ni badala ya kuangamiza wote, vile vinavyowatia kiburi katika akili zao na ufahamu wao ni vifute. Na aliweza, na ndicho alichokifanya. Aliruhusu moto usio wa kawaida na ukateketeza zile mali na fedha na vitu vingine ambavyo walikuwa viamini kwamba vinawatia kiburi. Akaacha baadhi ya vitu na baadhi ya majengo, akaacha baadhi ya nyumba za ibada, akaacha vitabu vitakatifu vya Biblia na maeneo mengine. Tunaona kuna maeneo ya misalaba ilibaki salama, haikuteketea. Yote alikuwa anataka kuonesha watu kwamba mimi ni zaidi ya hizo mali, mimi ni chanzo cha hizo utajiri na kile mlicho nacho, sio kwa nguvu zenu, kwa kile, ingawa mmenikataa. Kwa ile neema ya Kristo ikashuka California, ikashuka Hollywood, ikafanya kitu ambacho kilichoonekana America, Los Angeles, ikaponya watu wakatoka salama. Wengine wametoka na paka wao, wengine wametoka na mbwa wao, wengine wametoka na watu wao. Wametoka baadaye wakaambiwa mko tayari kuokoka? Wengine wakakubali kuokoka, wengine wakakubali kubatizwa baada ya kuona kwamba hii si kawaida, ni Mungu. Mtu anarudi kwenye mji wake anakuta nyumba zote zimeteketea, anakuta jirani yake amebaki katikati, hajaungua nyumba yake hata kitu kimoja. Kwa nini yule aliachwa? Ili kuonesha kwamba huyu ni Mungu. Amerika ni moja kati ya mataifa yaliyostaarabika ama yaliyoendelea sana, kwamba kiwango chao cha ustawi kinaweza kudhibiti hata vyanzo vya majanga makubwa kama hayo ya moto, lakini walishindwa kudhibiti ule moto. Badala yake ilikuwa kama badala ya kuudhibiti au kupunguza, wakajikuta kama wanaochochea. Lakini kitu kimoja cha kujiuliza wale Marekani, kwa nini wao hawakufa kwa idadi kubwa? Kwa sababu ule moto Mungu angetaka angewafuta wote na hakuna hata mmoja angeweza kuokoka. Lakini Mungu kwa kuwa aliwapenda upeo kupitia mwana mpendwa wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa neema ya watu ambao walikuwa wanaomba na kufanyia toba kwa ajili ya watu wa Marekani, Mungu akawaacha wabaki hai. Wachache wake walikufa, lakini kuna wengi walibaki. Kubaki na kuachia mali zao walizokuwa zitegemea. Wengine walikuwa wametengeneza labda nyimbo zikitoka karibuni, wengine wametengeneza labda movie au filamu ambazo zilikuwa wameziandaa hivi karibuni ambazo walizigharimia kwa gharama kubwa. Ndio maana wakati wanafanya nani ile hafla yao ya tuzo za mbalimbali zilizokuwa wameziandaa pale, hawakumtaja Mungu kama ana nafasi kwenye maisha yao. Wakataja wengine mama zao, wengine wakataja watu wao fulani, wakataja vitu vyao, wakataja mataasisi yao, wakamsahau Mungu, na kama Mungu hana nafasi. Lakini Mungu ana nafasi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ana nafasi, unataka utaki. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awa yote. Kwa hiyo dini au dhehebu haikuweza kuokoa Marekani, lakini jina la Yesu Kristo likaweza kuokoa. Ile damu ya thamani kubwa ya Yesu Kristo isiyokuwa na waa imeweza kuokoa. Jina linalopita majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo limeweza kuwaponya. Yesu Kristo mwenyewe akaona, Shetani unataka niwafute hawa? Mimi sitawafuta, nitawaacha endelee kuwa hai ili wajifunze. Kwa hiyo shetani alitaka ile jiji la California, Amerika, Los Angeles lifutwe lisionekane, ule lisionekane milele. Ni kweli majengo yamefutwa na kupotezwa, lakini watu wake wakabaki. Na ninaamini kabisa binadamu wale wana akili timamu wamejiuliza hii ni nini? This is God. Huyu ni Mungu. God has done something here for us, has warning us. Amewaonya, maonya wao, amewaonya kwamba yeye anapaswa kuabudiwa. They must worship the living God and only that is Jesus Christ is the only right way to follow. Ni njia pekee ya kufuata, sio kingine. For the people of the Los Angeles, lazima warudi kwa Yesu Kristo. They have to come back to Jesus. Lazima warudi kwa Yesu Kristo na kumwabudu katika roho na kweli. They should worship him. Lazima wamwabudu katika kweli yote. Hakuna jina jingine. Hizi mali ni za kupita, umashuhuri ni wa kupita. Haijalishi una mashuhuri kiasi gani, haijalishi una fedha kiasi gani, una mali kiasi gani, umemiliki kiasi gani vitu vya dunia hii, lakini lazima ujue kwamba yuko aliye juu ya wote. Sasa hivi ninaamini Amerika wanamkubali Kristo. Hata miji ya jirani wanasema, Yesu ni namba moja. Yesu Kristo apewe nafasi ya kwanza. Njooni kwake Yesu Kristo vile mlivyo, na madhaifu yenu na mapungufu yenu mmempelekea Yesu Kristo, mwambie tumegundua tulikukosea Kristo. Na ninapenda kuambia hakuna jina lingine chini ya mbingu lipasalo kwao kuokolewa kwao mwanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Wala hakuna wokovu katika mwingine wa yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Ni jina la Yesu Kristo. Ni jina la Yesu Kristo pekee. Hakuna jina lingine. Ni jina la Yesu Kristo. Ni jina lake Yesu Kristo pekee. Yeye ndiye anaweza kutuokoa. Hakuna jina lingine. Haya majina mengine ya dini, madhehebu, mila, desturi, mifumo ya kitamaduni, tamaduni zao, majina makubwa, mnajiona mna majina makubwa kuliko kawaida.
Jina pekee linaloweza kutuokoa na kutuvusha katika mahali fulani, na limeweza kuwavusha Marekani na kuwafanya wajifunze kutoka kwenye kiburi na ukaidi waliokuwa nao baadhi ya watu Marekani, limewafanya warudi kwa Yesu Kristo. Hata sasa lazima warudi huko na wamwamini, na mataifa mengine wajifunze kwake kwamba Yesu Kristo pekee ndiye jina kuu la pekee linaloweza kuokoa. There is a salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved. Only Jesus Christ. Ni Yesu Kristo peke yake. Yeye pekee ndiye anaweza kutuokoa. Hakuna jina lingine chini ya jua. Under the sun, there is no other name but Jesus only. You people of America, watch out. It's a time to repent. It's a time to come back to our Lord Jesus Christ. Ni wakati wa kurudi kwake Yesu, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kujitafakari upya. Mali zako haziwezi kukuokoa, umashuhuri wako hauwezi kukuokoa, fedha yako haiwezi kukuokoa. Wewe ni nani? Yuko aliyekuumba, yuko aliyekupa mashuhuri huo, yupo aliyekupa nafasi. Shetani ni mwongo tu. A Satan is a liar. The devil is a liar. Ni mwongo tu, amewadanganya na amewapotosha, na ndio pale, na kusudi lake lilikuwa kuangamiza, to destroy all people of Los Angeles, all people of Hollywood, all people of California. But Jesus is to, akabadilisha mpango ule, akaja kukuokoa nafsi zenu, akaja kuwasave, kuwafanya muwe hai tena. Rejoice to Jesus, rejoice to Jesus. Say out, shout hallelujah to Jesus. Give thanks to the Lord Jesus Christ, kwa sababu ya upendo wake pekee ndio ameweza kutusaidia umefika hapo. Ni huyu wa kumpa sifa na shukrani pekee, ni kurudisha furaha kwake, ni kumsifu yeye, ni kumtukuza. Mmepona kwa sababu yake tu, wala si kingine, na si kwamba ni watakatifu katika udhaifu wenu, kwa sababu Mungu anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio wa kujua Mungu wa kweli pekee. Yohana 14, Yohana 17 mstari wa pili na wa tatu. Wakujue. Na ninaamini si tu Amerika, si tu Los Angeles, hata mataifa mengine yaliyozunguka yaliokuwa na kiburi kuhusu Yesu Kristo yanaanza kujifunza kwamba Yesu Kristo ni jina kuu linalopita majina yote. Hakika hiyo, katika maisha yangu yote nimefahamu watu wengi mashuhuri wapata kuwepo duniani. Nimesoma habari za history, nimefanya vizuri kwa masomo ya history, nimefanya utafiti wa kina kutoka taasisi ya kabila baba yangu na mama yangu walikotoka mpaka walikotoka, from their roots. Nimejifunza vitu vingi sana, nimefahamu watu waliopata kuwa na majina duniani, lakini sijaona mwenye jina lenye nguvu na la kushangaza na lenye upendo wa pekee kama jina la Yesu. Jina lake Yesu Kristo ni jina lenye utoshelevu, ni jina lenye upekee. Hakuna jina linaloweza kufananishwa na jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kwangu mimi ni Mungu zaidi ya miungu. Yeye ndiye Mungu ambaye napaswa kumwabudu katika roho na kweli, na ninapoliita jina lake nina uhakika naita nini. Ninaposikia mtu anaita tu jina la Yesu kajikwaa tu kidogo, Yesu, nashangaa. Unamuita Yesu kwenye shida vidogo vidogo kama hivyo nini? Yesu amuite kwenye mazingira mambo mazito. Mtukuze yeye, msifu yeye. Mtu unaapa kwa uongo jina la Yesu, lakini hayuko ndani yako. Nimeona uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hata hivi karibuni tumetoka safari kule Kisangara juu, tumekwenda kwa ajili ya kumhifadhi mwenzetu ambaye alifariki. Tumeona mazingira kwamba huwezi kwenda kule, mazingira ni magumu, utaharibikiwa gari lako, utaharibikiwa hiki. Tumeenda kwa nikalitanguliza jina la Yesu Kristo likatupeleka, jina la Yesu Kristo likatuheshimisha. Tumeenda na kurejea salama katika utukufu wa Yesu Kristo. Wakalipokea jina la Yesu, tukalitambulisha jina la Yesu. Wako watu walipokea, tukaondoa mazoea ya kidhehebu, mila, desturi, mifumo ilikuwa imefunga katika maeneo ya kule Kisangara juu, maeneo ya Upareni huko Moshi. Yesu tukaeleza uwezo wa jina Yesu Kristo. Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta udhehebu, Yesu hakuleta mipaka ya kujitengatenga, mimi wa huku, mimi wa fulani, mimi wa Apolo. Alileta kwamba yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima, na kwa jina lake Yesu tunaokolewa, sio dini au sio dhehebu. Hakuna dhehebu linaweza kumwokoa mtu, hakuna dini inaweza kumwokoa mtu, hakuna mtume au nabii anaweza kumwokoa mtu, hakuna mfalme au chifu anaweza kumwokoa mtu, hakuna mtawala anaweza kumwokoa mtu, isipokuwa Yesu Kristo pekee, na ndiye mwenye mbingu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye peke yake, Yohana 14:6 ametuhakikishia. Na yeye ndio msaada, yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anaokoa, yeye ndiye anasamehe, yeye ndiye mwenye uwezo wa kufuta dhambi na hatia za mtu awaye yote. Yeye ndiye mwenye kufuta uovu wote, yeye ndiye mwenye uwezo wa kumsaidia mtu akaweza kuishi maisha ya utakatifu na ya kweli. Ni Yesu Kristo pekee, sio dhehebu au dini. Haijalishi hilo dini lina Linafahamika dunia nzima. Haijalishi hilo dhehebu lina nguvu kiasi gani duniani, lakini Yesu Kristo ndio kila kitu. Jina la Yesu Kristo, na sio la kulichezea, na sio la kulizoea, sio la kulizoea, ni la kuogopa na kutetemeka unaposikia jina la Yesu Kristo. Ndio maana unapolitaja kwa uaminifu, shetani anapinduka pinduka huko, anaanguka, anatetemeka. Unapolitamka kwa uaminifu na kwa ujasiri, mapepo yanafungasha na kuondoka. Unapolitamka kwa ujasiri. Mtu mmoja alikuwa kwa mganga, ameenda kuchanjwa chale siku hiyo, si mwanamke ameenda kufanywa chale, wembe ukapita sijui sehemu gani ukamkata vibaya, huja kusikia, akaita Yesu. Mganga akamwambia, unaleta ujinga gani hapa? Kama ingekuwa nakusaidia usingekuja hapa, ushaharibu dawa yote. Kutaja tu Yesu, kapigwa na wembe, umeingia sehemu, umemchana vizuri vibaya, akasikia maumivu, akaita Yesu kwa mganga wa kienyeji. Mwingine akawa anaabudu mambo ya kishirikina, ameenda kutafuta uganga kuzimu, afika kule kuzimu, amefika kule akawa anakuta na akasema, hii huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Akakuta ile shetani lule linatisha la ajabu, akaita Yesu. Yule mfalme ambaye anamuita Mungu akaanguka kwenye kiti. Nani kataja huko? Akasema, mimi ukijulikana hapa unabaki milele huku ndani. Hili jina litakiwa litajwe huku ndani. Shetani mwenyewe analiogopa jina la Yesu Kristo. Sasa swali lichezea na kitu cha kawaida. Jina la Yesu Kristo ni jina kuu linalopita majina yote na lina uweza wa ajabu, linatenda matendo makuu ya ajabu. Sijawahi kuona, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Majina yote ya taifa. Sio kama wanajiita huko Brazil wanajiita Jesus. Mnazungumzia Yesu mwenyewe, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jina lenye nguvu na uweza. Linapotajwa mahali sahihi kwa wakati sahihi, linatenda mambo makubwa kiasi unabaki unashangaa. Kwa sababu unapotaja katika uaminifu, yeye mwenyewe na ufahamu wake na mamlaka yake anashuka pale na kuja kuangalia nini kinachopaswa kufanyika. Ni ugonjwa, ni maradhi, ni udhaifu fulani, ni dhiki, ni shida, ni vita, ni machafuko fulani, ni ufukara, ni umaskini, ni hali ya kutokueleweka, ni hali ya utasa, kutokuzaa, ni faraka, ni magomvi. Unapoliita jina la Yesu Kristo kwa uaminifu katika hali yote unayokutana nayo katika maisha ya binadamu, lazima litatue ile tatizo, lazima liondoke ile tatizo, lazima. Kuna uchawi, kuna uganga, kuna wale umekwama. Siku moja tulikuwa tunasafiri, kuna mahali gari likakwama, aliendi, limekwama pale mahali. Mmoja akasema, hebu tuliite jina la Yesu. Kuita jina la Yesu, gari likaondoka. Limeita kwa jina la Yesu tunaondoka. Na likafanya kazi, gari likavuka mahali ambapo ilikuwa haiwezi kuvuka. Jina la Yesu, unashangaa, lina uwezo wa kufanya kazi mahali popote katika hali sahihi ambayo huwezi kuamini. Jina la Yesu Kristo, jina la Kristo Yesu lina nguvu zaidi ya nguvu. The name above all the name is Jesus Christ. Has got the power and miracles and wonders. And this is an amazing name, might, lenye nguvu la kipekee. Jina la Yesu Kristo ndio lililowaokoa watu wa California, Los Angeles, ndio lililowaponya watu wale. Jina la Yesu Kristo hata sasa linahubiriwa pande zote kuu za dunia, na Kristo yu karibu kurudi, na haturudi kabla ya kuhakikisha kila pembe ya dunia imelikiri jina la Yesu Kristo na imelikubali kwa wanataka hawataki, itafika. Na anachokifanya Kristo, kama hamtaki kuliamini jina lake Yesu Kristo, ataruhusu aina fulani ya janga au mateso au maradhi au tuseme ugonjwa au vita au machafuko au dhiki, na mtakapopambana kwa akili zenu na kwa nguvu zenu zote, itakaposhindikana, ndipo kila atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Na maandiko yanasema wazi, kila atakayeita jina la Kristo wakati huo ataokolewa. Utakapoliita jina la Yesu utaona umeokolewa na kuvuka. Na wengine kama wameita jina la Yesu umepona, na wewe utakuiga. Na mimi naita jina la Yesu nipone. Kwa hiyo tunaishi katika zama za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu, lakini bado nasisitiza kwamba hakuna jina lingine lenye nguvu kama jina la Yesu Kristo. Hapana jina lingine linalopaswa kuokolewa kwalo mwanadamu alilopewa chini ya mbingu, jina la Yesu Kristo peke yake. Tumepewa hilo jina la Yesu Kristo kwa sababu ndilo jina linaloweza kutuokoa. Jina la Yesu Kristo ndio linaweza kutuponya. Jina la Yesu Kristo lina suluhisho la mambo mbali mbali. Kila jambo ambalo ni gumu kwenye maisha yako, unapoliita jina la Yesu Kristo kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye mji, kwenye taifa, kwenye bara, kwenye hii sasa tunaishi, jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kupigania. Kuna wengine walikuwa wanasafiri baharini, bahari ikachafuka, piga kelele, kwa tunaangamia, tunaangamia. Mmoja akaita jina la Yesu, bahari ikatulia. Sio Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu ukiliita linafanya kazi popote.
Jina la Yesu Kristo lina nguvu. Mtu mwingine alikuwa amehukumiwa kuchinjwa na mapanga, anaambiwa tunakuua sasa. Haya, sala yake ya mwisho akasema kwa jina la Yesu, upanga haukushuka ukabaki juu. Mpaka wale wenye walikuwa wanataka kumuua wakasema basi kwa jina tuombee rehema, mikono yetu haishuki huku juu, uende kwa amani. Akaombea rehema, wakamwachia. Lakini pia kuna mateka fulani walikuwa wametekwa katika taifa fulani, wamewekewa bunduki kwenye shingo zao na ambao tunawaua. Wakasema kabla mjatua, wacha tuombe kidogo, dakika 5 tunaomba tupewe. Wakaliita jina la Yesu dakika 5 tu. Wale maramilo kutaka kuwaua wakasema kwa ajili ya hilo nendeni. Jina la Yesu Kristo ndilo jina lenye nguvu ambalo limepewa wanadamu wote chini ya jua linaloweza kutuokoa. Sio dini, sio dhehebu, sio mifumo ambayo tumeipokea na kuridhishana huko na kusema dini yangu itanipeleka, kanisa langu itanipeleka, dhehebu langu itanipeleka. Sijasema kwenye madhehebu kuna shida, lakini nazungumzia kwamba hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna kuhani, hakuna mchungaji, hakuna mwalimu, hakuna mwinjilisti, hakuna kiongozi yote unamjua wewe duniani anaweza kuokoa mwanadamu isipokuwa Kristo. Hakuna shujaa anaweza kuokoa zaidi ya Kristo Yesu. Yesu ni zaidi ya mashujaa, zaidi ya makomando, zaidi ya watu unaofahamu mafield marshal, zaidi ya maprofesa, zaidi ya madaktari. Yeye anatibu visivyowezekana kutibika. Waliomwamini Yesu Kristo leo wako hai. Imepita corona, imefagia watu, wameondoka, lakini walioliita jina la Yesu corona haikuwagusa. Kuna magonjwa aina gani yametokea, bado watu wanaishi. Kuna watu wamepita katikati ya vita vya hatari, wamerudi wakiwa hai kwa sababu waliita jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamepita katika mbuga, katika hifadhi za hatari za wanyama wakali na hawakuwazuru walipoliita jina la Yesu Kristo. Kila tatizo, kuna mtu, nakumbuka kuna mama waliondoa kizazi kwa bahati mbaya, lakini leo anapakata watoto baada ya kuombewa. Kizazi kimetoka wapi? Mungu alitengeneza mfumo mwingine, yule mama akabeba mimba, kazaa na watoto. Sio sayansi, nazungumza kitu real cha kweli. Yesu anaweza kufanya vitu ambavyo haviwezekaniki kabisa. Yako mambo mengi kupitia jina lake Yesu Kristo. Yesu amekuwa akitenda. Kimbilia leo kwa Yesu Kristo, ufungulie mahitaji yako. Mwite yeye katika roho na kweli, katika uaminifu. Jaribu kuliita jina la Yesu kwa uaminifu, uone litakavyokutetea. Kuna mtu alikuwa afeli, asingefaulu sekondari ama chuo, lakini alipoliita jina Yesu, Yesu akamsaidia akafanya vizuri mitihani, akapita akaenda hatua nyingine chuo mpaka chuo kikuu. Aliliita jina la Yesu Kristo. Kuna mahali mtu unapoweza kupita, alipoita jina Yesu akapita. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelezea kuhusu jina la Yesu Kristo, tumeona Yesu akifanya. Siwezi kutaka kuelezea tu ya kwangu, mimi nimeona wengine Yesu akitenda. Kupitia jina la Yesu Kristo, Yesu ameponya wengi, Yesu amefungua wengi, ameponya wagonjwa wa afya za akili, amewaponya. Vipofu wameweza kuona, viziwi wamepata kusikia, viwete wameweza kutembea, waliokuwa na ukoma na ukimwi wameponya, wameponywa, nimeona Yesu akiponya. Jina lake lina nguvu. So kuna tatizo gani ambalo liko kwenye maisha yako ambalo unaona limeshindikana? Wakati unakata tamaa, liite jina la Yesu. Naomba niombe kwa ajili yako. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana wangu Yesu Kristo kwa Nazareti lai. Jina lako ni jina kuu linalopita majina yote, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu tuliopewa linalo litupasao sisi kuokolewa kwalo. Napolituma jina lako Yesu Kristo Amerika ya Kati, Latin America, Ulaya yote, Asia yote, Australia yote, Afrika yote, Antarctica yote, mabara yote ambayo kuna binadamu na viumbe wanaishi kule, wakapokee jina lako Yesu Kristo na wakujue Mungu wa kweli wa pekee, wakakuabudu katika roho na kweli. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ambaye anafuatilia kipindi hiki popote alipo katika uso wa dunia, kuna udhaifu aina yote, kuna mapungufu aina yote, kuna vita, kuna shida, kuna machafuko, kuna kutokufanikiwa, kuna maradhi aina yote, kuna utasa, kutokuzaa, kuna kuharibu mimba. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, amani kwa jina la Yesu Kristo, kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye dudu, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye sayari, kwenye mondo, juu ya mataifa yote, juu ya nchi yote. Natamka katika ukuu na uweza, na katika kila nchi ambayo wanasema hawataki kuliita jina la Yesu Kristo, natamka kwamba hilo jina la Yesu Kristo likaitwe na kuabudiwa katika roho na kweli, na watu wakalikiri jina la Yesu Kristo, nikiondoa mazoea ya kidhehebu, mila, desturi, mifumo ya kiitikadi ya dunia hii, mifumo yote iliwafunga watu wasiite jina la Yesu Kristo ikapenetrate, ikapite kokote walipo, jina la Yesu Kristo likaingie na kushuhudiwa katika mataifa hayo, watu wawe tayari, hata kule Amerika ya Kati, hata kule Korea Kaskazini, neno la Kristo liende Saudi Arabia, neno la Kristo liende kule Qatar, neno la Kristo liende kule Bahrain, neno la Kristo liende mataifa yote ambayo yalisema hayamtaki Yesu Kristo, Uturuki, kwa jina la Yesu Kristo yaende kule Vatican, yaende kule wana Italy, yaende kote, neno jina la Yesu Kristo liwafikie pande zote, tukiondoa mazoea ya kidhehebu na kimila, mifumo ya kitamaduni iliyopo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, tarafa kwa tarafa, kata kwa kata, kila eneo, mahali pote, kwenye visiwa vyote, wakaende kule Komoro, wakaende kule Cameroon, wakaende kule Komoro, wakaende kule Madagascar, wakaende kule Seychelles, majina la Yesu Kristo likapenetrate kule, likapita, likaleta injili kule Japan, Tokyo, Kobe, Nagasaki. Natamka kwa jina la Yesu Kristo China, yaende jina la Yesu Kristo Guangzhou China, yaende kwa jina Kristo Nazareth. Natamka kule Tel Aviv Israel yenyewe, jina la Yesu likahubiriwe likakubalike kwenye mataifa ya Palestina, mataifa yote, Syria kwa jina la Yesu Kristo, Libya kwa jina la Yesu Kristo, Egypt, Misri kwa jina la Yesu Kristo, mataifa yote ulimwenguni, mabara yote ulimwenguni, kwa jina la Yesu Kristo nalipeleka jina Yesu likahubiriwe kila mahali. Taifa langu la Tanzania, kwa wakuu wa nchi, wafanya biashara, makundi yote wakalikiri jina la Yesu Kristo, wakaliamini, wakabatizwa kwa jina hilo, wakakubali kutembea katika jina la Yesu Kristo. Taifa langu la Tanzania nalitamkia jina la Bwana Yesu Kristo, ndilo jina ambalo linapaswa kuletea wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, naombea hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano jina likaandikwe kwamba liko jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo likawekwe humo. Bwana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, natamka katika mataifa yote, na ruhusu uwepo wako na udhihirisho wako nikaanza na mwaka wa 2025 katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukajidhihirisha katika ukuu wako, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, bara kwa bara. Natamka pande zote za uso wa dunia, katika anga la kwanza, anga la pili, tatu na tatu, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, maeneo yote, nalipeleka jina la Yesu kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali, kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye taasisi mbalimbali, nalipeleka jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa mataifa yote, na kwangu pia likafanyika msaada kwangu pia, nisiwe kama napiga mpiga debe ambaye hana hisa katika gari lote. Natamka katika ukuu na uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Bwana, ndani yangu jina lako likakue, ndani ya watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, jina lako ndani ya Gombo Maranatha Church, ndani ya Gombo Maranatha Church, jina la Yesu Kristo katika familia ya baba yangu na mama yangu, jina la Yesu Kristo kwa wote ambao nawafahamu na wasiofahamu. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo linaleta wokovu kwa wote chini ya mbingu. Asante Kristo wa Nazareti leo kwa kunipa neema ya kutafakari na kuliruhusu jina lako. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, Allister Albano kutoka Gombo Maranatha Church, nikikutakia kulifahamu na kulikiri jina la Yesu Kristo. Ndilo msaada wa pekee, ndilo njia ya kweli na uzima. Hakuna jina lingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu lipaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fuatilia kila leo, naendelea kulikiri popote ulipo, iwe uko gerezani, uko kifungoni, uko mahabusu, uko mahakamani, uko hospitalini, uko zahanati, uko kituo cha afya, kwa maana unapita katika njia ngumu, liite jina la Yesu Kristo, sababu kwa jina la Yesu nitashinda, kwa jina la Yesu nitaishi, kwa jina la Yesu Kristo nitafanya hiki, kwa jina la Yesu nitafanya hiki. Liite jina la Yesu Kristo, halijawahi kumwacha mtu bila kumpa majibu ya kile anachohitaji na kumshangaza. Ni wakati wako kulikiri jina la Kristo katika majira haya, zama hizi, nyakati zote, kabla hujalala, baada ya kulala, ukiamka, nyakati zote utakapokuwa katika mapito ya aina yote, katika magumu tunayopitia, liite jina lake Yesu Kristo, likiri jina lake Yesu Kristo, likubali jina lake Yesu Kristo, tembea katika jina lake Yesu Kristo. Kile utakachokifanya na kukumbusha tena, liite jina la Bwana Yesu Kristo. Maneno ya Mungu yanatuambia katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, nirudie tena mstari wa 10 hadi ule wa 12. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu Kristo pekee. Na narudia tena, Los Angeles, jina pekee mnalotakiwa kuliamini na kulikiri ni jina la Yesu Kristo. California, Hollywood, Marekani, natamka jina pekee ni jina la Yesu Kristo. Sio hizo mali zenu, sio za watu wa mashuhuri. Msijione mashuhuri kuliko Yesu. Hamwezi kuwa mashuhuri kuliko jina la Yesu Kristo. Utajiri na mali, ufukara, maskini, vyote muliite jina la Yesu Kristo na mlikubali na kuliamini kwamba ndilo jina pekee chini ya mbingu. Sio mimi maandiko yanavyosema chini ya mbingu, chini ya mbingu. There is salvation in no one else. God has given no other name under heaven but by which we must be saved, but only Jesus Christ. Jesus Christ. His name is more powerful. His name is an amazing name. Jesus Christ. I lift up his name and I glorify his name. Jesus Christ. Receive his name, receive his name, and lift up his name. Call his name. You'll be saved. Amen. Katika jina la Yesu. Amen.